Milioni huyo hapa, hiki sijui ni kibwaya sijui nini, anaisherehesha robo finali akiwa juu kileleni. Tuko vizuri?
Eh bana, niko fresh, niko fire, niko moto. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo ndugu yako Balozi wa Grant, niko fire, niko moto kwa kweli. Na enjoy na furahi. Hiki kibwaya bwana, si unajua tena. Sisi wana wa Bahanu vitu kama hivi ndio vyetu, na mimi ndio mzee wa ubaya ubwela. Ndio mambo yangu tena, hapana nini tena kaka yangu.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida ya yote, nimefarijika, nimefurahi. Leo tumeingia tayari, tunaongoza. Klabu bingwa tushaongoza ile kipindi cha kuingia robo. Mbele ya ile hali wa Misri, si ndio manake? Tumeongoza, tuko na wajamaa wengine wengine tumeongoza. Yani hii inaonyesha quality ya wachezaji wangu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, nashukuru sana wana Simba, dua zao na sala zao ndio zilizotufikisha hapa. Technical bench kwa ujumla, Fadlu David Guardiola mwembamba kwa hicho alichokifanya na wachezaji kwa ujumla, nimeridhika, nimefurahi. Mo katika miaka yote, mwaka huu kwa kweli katufanyia ubaya ubwela ule wenyewe unaotakiwa, katuletea wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Simba Sports kwa miaka mitatu ya nyuma mitano tulikosa wachezaji wenye quality ya kama Elie Mpanzu Drill Machine. Tulikosa wachezaji wenye quality kama ya Kibu Denis B2 Bomba ambao wenye ball power. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye mashindano kama kimataifa lazima wachezaji wenye BB za kutosheleza. Ball balance, ball technical, ball blend, ball speed, ball food na ball power. Kwa hiyo Simba Sports namshukuru Mungu, wachezaji wote wenye BB za kutosheleza tunao. Hata slogan yangu ile sasa inaheshimiwa ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Nimefurahika, nimefurahi, nimefurahi mno. Kaka, ukitaka kujua robo si masiala, mwambie leo shemeji nyumbani akupikie robo, uile peke yako ndo utajua robo ni kitu cha aina gani kakaangu. Kaka, narudia tena kukuambia, ukitaka kujua robo sio masiala, rudi nyumbani leo mwambie shemeji akupikie robo, alafu uile wewe mwenyewe binafsi ndo utajua robo ni kitu cha aina gani, cha namna gani. Walitubeza, walituziaki, matokeo yake ndo haya, maandiko yametimia. Jiwe walilokataa waashi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hii ndio Simba Sports Bro. Tuna enjoy wana Simba, tunafarijika, tunafurahi, uongozi wetu tunafurahi, wana Simba wenyewe tunafurahi. Ndio haya tunayoona wana Simba. Na enjoy. Na enjoy. Hivi hapa najitayarisha kwenda Dodoma kwa miguu, kwenda kumpa pongezi mama. Kwa miguu Dodoma, sitaki kupanda gari aina yote wala siwe sijaa, kwa miguu mdogo mdogo mpaka Dodoma. Nishaambia rafiki zangu akina Juma Katenga wanisubiri. Naingia Dodoma. Ngangana, nganga, Dodoma hiyo. Kwa fulani nilokuwa nayo. Kaka na enjoy, yani na furaha, unajua na furaha. Umenikuta leo sina fedha zako, nimewagaia tu hela zote.
Zimeisha yani.
Zote nilizobeba leo.
Zimeisha.
Na leo si unajua tena na miaka leo na miaka 12 na miezi 8 na Jumapili moja kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kaka najisikia raha. Yaani unajua hata Mungu kwa mfano kama akimchukua mwana Simba siku kama leo, mizambi kama inaenda kupunguziwa punguziwa hivi. Kaka unajua tuna enjoy, unajua tuna raha.
Unazidi kunenepa.
So kunenepa, yani moyo unakuwa unafarijika. Hamna stress za aina yoyote. Yaani wana Simba unajua tuna enjoy. Yaani sasa hivi hata kama una kadi ya kupiga kura ile. Wewe una kadi ya kupiga kura ile au cheti chako kile cha uraia. Kama una cheti cha uraia, kadi ya kupiga kura, nenda kwenye ATM yoyote. Wewe usipate tabu. Nenda mle kaseme tu Fadlu, Fadlu mara tatu zinatoka 10 10 3. Hiyo ndo Simba bro. Neema aliyotupa Mungu hiyo. Neema limaula. Tuna enjoy wana Simba.
Na mnazidi kutamba.
Sasa hivi hata ukipanda mkaa unaota kakaangu.
Kwa Simba Sports.
Ai, Simba hatari kakaangu.
Wanasema lakini zinaenda zikawa ndio nyakati zenu za mwisho kwa sababu mmeishia kwenye robo finali mara nyingi zaidi. Hii unawaambiaje ambao bado wana wasiwasi inawezekana Simba ikawa ni ile ile kwenye hatua za robo?
Tulilijua, hasa viongozi wetu walilijua, na ndio maana wale waliokutukufikisha robo robo wale wote tukaachana nao. Tumewaleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Hivyo mchezaji wewe kama Elie Mpanzu, drrr mashine. Unaweza kumpata kirahisi rahisi hivyo Elie Mpanzu drrr mashine. Kwanza Mo afanye afanyavyo, huyu inabidi lazima apate ulinzi wa kutosheleza. Awekwe chombo maalum cha kumlinda kila anapokwenda. Wachezaji kama hao wanakuwa ni wachache wachache. Ingekuwa miaka zamani usije ukashangaa watu labda nchi nyingine wangesema labda kama nabii wa kitongoji fulani kwa haya wanayofanya. Kaka, tuna quality ujue hali ya juu, ili nyinyi mnaficha ficha kama msemi. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati ina mchezaji tu mwenye quality kama Elie Mpanzu. Drill machine.
Hakuna timu yote na mchezaji kama Kibu Denis. B2 bomba, sila moja Kimarekani, design kama ndege yule popo jinsi inavyotengeneza. Satellite ya yote wala inasi wala ikamati. Iwe kiza iwe kweupe iwe, yani kaka. Simba Sports mwaka huu hai kweli ndio ubaya ubwela.
Kwa nusu ile pale.
Kwa nguvu zake Mungu inawezekana. Ukimwomba Mungu kwa heri ndio haya. Wana Simba tunamjua Mungu wetu, tunampenda Mungu wetu, ndio haya hapa kakangu. Anayetufanyia Mungu wetu kakangu.
Sawa sawa. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Simba ambao kimsingi pengine wangetamani leo wawepo uwanja wa Mkapa ikatokea la kutokea, na leo mchezo umeushuhudia hapa kwenye viwanja vya Mwembe Yanga kwenye big screen?
Anachoambia wana Simba, mpira ni burudani, mpira ni starehe. Tuache ule mzuka sana. Umepata chupa umerusha katikati ya uwanja, umepata kitu chochote umerusha katikati ya uwanja. Katikati ya uwanja kitu kinachotakiwa ni wale wachezaji 22 wa upande huu na upande huu 11, 11 na ule mpira wenyewe wenye viraka 32 tu basi. Haya mambo mengine kurusha kule kurusha hichi ni ushamba na inatukosti. Tunalipa fedha nyingi. Hii tuache kidogo, twende kisasa zaidi. Tutoke kule twende kule. Tutoke kule kipindi kile cha nani, sasa hivi tunakwenda kule kwa Mama Samia Hassan Suluhu.
Burudani kabisa.
Ndio maana yake kakangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja nachoambia wana Simba, dua na sala ndio kila kitu. Hapa ndo Mungu alipotufikisha. Wacha waliotubeza baada ya kuyaangalia yao, wakawa wanatembea na mekalkuleta, wakawa wanatembea na mibakola, hawakujua kwamba atakutana na Mwarabu. Ndio hao aliwakuta. Ukimbeba chizi lazima uchafuke toba ilai.
Kila la heri.
Sema pasi leo una mizuka. Na furaha kakangu. Na kunywa maji hayana tarebo, ndio Simba Sports hiyo. Maji yangu pia yale ya kandolo.